Alhamdulillah, namshukuru Mungu tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam, tumetua visiwani Zanzibar. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu na ardhi aliyetufanya safari yetu iwe salama. Lengo ni kuja kuipa nguvu klabu ya Simba, kuiona inaenda nusu, inakwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanyama wanyarunyasi kutoka pande zote za Afrika tupo hapa visiwani Zanzibar kuipa support timu yetu dhidi ya Stellenbosch kwenda South Africa. Yes, nitumie fursa hii kuishukuru TFF kwa adhabu ambayo imenipa. Nashukuru sana, nimeipokea kutoka viongozi wangu, lakini pia tumie nafasi hii kuwaomba wanasimba wenzangu waweze kunichangia kwa chochote ambacho wanacho, shilingi 1000, 500, 2000, 5000 ili niweze kukamilisha milioni 5 nikalipe faini, maana mimi mtoto wa kimaskini sina uwezo huo wa kuweza kulipa. Kwa hiyo nguvu yetu kama wanachama, mashabiki, kwa umoja ambao tunao, nichangieni niweze kulipa faini hiyo ya milioni 5 ambayo nimepigwa na TFF. Lakini leo hii naona mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo ni mgumu kwa sababu ukiwaangalia TFF, ukiwaangalia Stellenbosch namna ambavyo wamecheza kwenye hatua ya mashindano haya ya CAF, michezo yao 12 ambao wamecheza walikuwa na magoli 12, magoli ya kufunga, magoli ya kufungwa magoli 7. Mechi za away wameshinda mechi 4, wamedraw mechi 3, mechi moja peke yake ndio ambayo wameweza kupoteza. Ni timu nzuri inapocheza kwenye away game, kwenye away ground. Leo ni umakini, concentration, jitihada kubwa ambazo klabu ya Simba wachezaji wetu wanapaswa wajitume kwa kutosha ili tuweze kupata alama tatu na mabao mengi ambayo yatatupa nafasi kubwa sana ya sisi leo kufuzu.
Dr. Mo, jana tumeshuhudia Champions League. Timu zilizokuwa nyumbani zote zimeshindwa kupata matokeo. Hakukutieni uoga?
Hapana, unajua kuna anguko kubwa sana la vilabu vingi vikubwa barani Afrika. Wydad unaiona leo Mamelodi, mpira ambao umecheza jana pale kwenye uwanja wa Loftus South Africa, ni mpira ambao ulikuwa hauridhishi kabisa kiwango cha kuifunga Ahly, timu kubwa namba moja barani Afrika. Namna ambavyo walicheza Mamelodi kwenye eneo lao, wanapossess mpira vizuri, wanapiga pasi nyingi fupi fupi, lakini final third, ile final finishing inakuwa ni poor, ni mbovu. Lakini namna ambavyo wamecheza Ahly wanakuonyesha kabisa wao ni timu kubwa Afrika ambayo inapaswa kuheshimika, timu kubwa ambayo inapaswa kushinda taji kwa sababu ya aina ambavyo wanakwenda na ile approach ya away game, unanielewa? Namna ambavyo wamecheza Ahly wamecheza kikubwa na anakuonyesha kwamba wao ni wakina nani. Kweli yeye ni title contender wa kombe la CAF Champions League. The same to Orlando Pirates pamoja na Pyramid. Wamecheza vizuri, lakini Orlando ameshindwa kutumia advantage ya nyumbani ya kupata magoli. Sioni nafasi ya Orlando kufanikiwa mbele ya Pyramid pale Misri, lakini pia sioni nafasi ya Mamelodi Sundowns kufanikiwa pale International Cairo Misri, kwa atmosphere ya mashabiki wa Ahly walivyo pamoja na namna ambavyo National Ahly anacheza.
Dr., faida mnaanzia nyumbani. Yes. Kawaida mechi nyingi kwenye hatua kama hizi huwa mnazicheza mkiwa Benjamin Mkapa, uwanja ambao mnakuwa mpo comfortable zaidi. Leo visiwani Zanzibar hapa Amani, una nini la kuambia wachezaji wako ili kusababisha mechi ya marudiano iwe rahisi kwa upande wenu?
Wachezaji wetu wanatakiwa wajue tukifungwa tutaumia sana. Wanatakiwa wajue thamani ya jezi ya klabu ya Simba. Leo wakafia uwanjani, wakavuje jasho jingi kama vile wanacheza mechi yao ya kwanza kwenye maisha yao. Wakapambane kufa na kupona ndani ya dakika 90 waweze kuondoka na ushindi leo. Watuheshimishe wa Tanzania, Tanzania visiwani, Tanzania bara. Tumeunganika hapa leo visiwani ili tuione Simba ikienda fainali. Wakapambane jasho jingi uwanjani, wapigane kwa ajili ya klabu ili kila mmoja aandike historia kubwa, na nina imani leo hapa South Africa hatoki, atafungwa bao za kutosha na sisi tutapata nafasi ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya fainali. Na mchezo huu tunataka tumalize hapa hapa uwanja wa Amani kwa kufunga magoli mengi, magoli ambayo itatupa nafasi sisi kuqualify kwenye mchezo wa pili pale Durban kwenye uwanja wa Moses Mabhida South Africa. Nina imani kwa kikosi ambacho tunacho, kikosi cha Elie Mpanzu, Kibisawala, Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala na Kibu Dennis na wachezaji wengine wazuri ambao tunao, sina shaka leo tutaenda kutoa mchezo mzuri sana. Wazanzibari visiwani wataenjoy soka na tutafanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali.